Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Here's my ghetto story. This a survival story. Been to hell through the fire. Now gonna take it higher. Here's my survival story.
Karibu kwenye The Avenue. Mzee wenzangu wanaangalia sasa hivi TBC1. Unajua leo tu kuna dada moja ambayo yeye ni pilot, msichana mdogo kiumri, lakini ni pilot Precision Air. Kwa kweli sio kwamba ni mtu wa kishua au amekulia kwenye mboga saba. Yeye amesoma shule ya Ubungo Kisiwani, shule ya msingi Ubungo Kisiwani, shule kabisa ya kawaida kabisa. Si Kayumba, eh? Si ndio? Yeah. Afuna akasoma pia sekondari Msalato. Lakini kutoka kweli huko alipotoka kwenye mazingira ambayo kabisa ni ya kawaida kabisa, shule ya msingi sio international school, lakini akafika mpaka sasa hivi ni pilot mkubwa sana, na yeye ni dada mdogo. Kwa hiyo leo tutaongea naye kuhusu changamoto zake alizozipata na pia kama msichana kufikia hapo kafikaje, ili na wewe aweze kupatia maneno mawili matatu. Dadangu ambao uko hapo naangalia sasa hivi, natumaini tutajifunza mawili matatu. Kwa hiyo The Avenue, karibu sana
We got the kingdom, so they have to make way. We take it from the bottom to the top, baby. And now the whole community can live greatly.
dada Epifania Jacob Kazuzuru. We pilot,
Ndio.
kwa umri wako huo umefikaje hapo?
Toka nilivyokuwa.
Kwanza tokea uko mdogo ulikuwa na ndoto ya kuwa pilot kweli?
Ndio. Yes. Yeah, nafikiri mara nyingi watoto wengi ukiwa mdogo unapenda kuwa pilot, doctor, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama joke ilivyoanza, lakini nilivyoendelea kukua nilikuwa najua kwamba napenda kuwa pilot, lakini of course ukiangalia aviation industry ya Tanzania unaweza ukaona kwamba sio rahisi kuweza kurealize your dream, lakini yeah.
Ndio. Lakini wewe umesoma shule ya msingi ya shule zetu hizi za Ubungo Kisiwani hizi, lakini umefikia hapo, ilikuwaje?
Well, nimesoma shule ya msingi Ubungo Kisiwani, nikafaulu, nikaenda Msalato, nikasoma form 1 mpaka form 6. Of course nilichukua PCM nilivyokuwa 5 na 6.
PCM hiyo ndio physics, chemistry.
Physics, chemistry na mathematics na hesabu. Kwa hiyo nilikuwa natamani ndio kuwa pilot, lakini nilikuwa najua I just do my best in whatever I'm doing, alafu Mungu atanisaidia huko mbeleni. Babangu always ananiambia kwamba just whatever umechagua, ukisha make choice hauna jinsi, ukisha make, lazima kila siku una make choices. Ukisha make choice, umeamua kuchagua kitu fulani, basi tu fanya bidii uweze kufanya vizuri katika kile kitu ulichokichagua, kwa sababu sio that's the only way to succeed, right?
Sasa wewe unajua kwa familia nyingi tuwe tu wawazi, wazazi wengi wanapenda kuwa na mtoto wa kiume. Wewe baba yako alivyokuwa wewe mtoto wa kike, ni kwamba ilibidi umprove kwamba mimi bwana, mimi ninaweza au
Hapana, babangu alikuwa kama hivyo, alikuwa politician na alikuwa na believe in watu wote, wanawake, wanaume wote, alikuwa na believe sawa. Alikuwa na kitu kidogo ubaguzi kwenye profession unayochukua, lakini sio kwamba mwanamke au mwanamume alikuwa afanye kitu kama hicho. Alikuwa anataka tu kila mtu asome.
Kwa hiyo wewe sekondari ulichukua PCM sayansi.
Ndio.
Watu wakushangaa kwamba sayansi ushazoea ni ya wanaume labda, afu kuna mdada unaipenda afu na kweli unaifanya kweli.
Kwa kweli mimi na bahati nafikiri kwa sababu nilienda kwenye shule ambayo ni ya wasichana, wasichana watupu. Kwa hiyo challenge ya kusema labda ya gender ilikuwa haiko kubwa, lakini still kama msichana unajua ni jamii inavyochukulia kwamba sio rahisi kwa hiyo kufanya vizuri kwenye science. Kwa hiyo shuleni kwetu walikuwa wanasisitiza sana usome science. Kama ukitaka kuchange uende kwenye biashara ni lazima utoe maelezo kwa nini unabadilisha. Kutoka kwenye science kwenda biashara ilikuwa ngumu kuliko kutoka kwenye biashara kwenda kwenye science. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba sikupata challenge kubwa kiasi hicho, ingawaje nafahamu hiyo kitu kipo.
Sasa upilot ulisomea Tanzania, kwani ipo chuo cha kusomea upilot?
Tanzania kipo, lakini hakiwezi kufikia stage fulani. Sijui nilinganishe vipi, labda itakuwa rahisi kulinganisha na udereva.
Mm.
Unaweza ukawa soma class D.
Mm.
Tuseme labda Tanzania na uwezo wa kufundisha mtu mpaka class D, nichukulie hivyo.
Ndio.
Kwa sababu wanatoa kitu kinaitwa PPL, inaitwa Private Pilot License.
Ndio.
Lakini Private Pilot License inakurahisisha wewe kuweza kurusha hizi ndege ndogo, lakini sio kwa biashara, labda unapeleka madawa au kumwagilia madawa kwenye mashamba, lakini hauwezi ukafikia stage ya kuendesha abiria, kumchukua mtu kama abiria.
Mm. Ndio.
With that license hautakiwi kumbeba mtu akakulipa. It's not a license for hire, it's just for private use, I can say.
Okay. Ni chuo chenu wako wanawake wangapi?
Chuo chetu kwa sababu ilikuwa wanakuja na kuondoka, lakini of course the rate ilikuwa, ratio ilikuwa ndogo. Wanawake tulikuwa at one time tulikuwa kama 12 na wanaume kama 60.
Wanaume? No, sasa wewe ukuoni kwamba ilibidi challenge nyingi za kuwa kama mwanamke kwenye mwanafunzi unajifunza kwa pilot?
Yeah.
Mm.
Kwenye flying school challenge ilikuwepo kwa sababu wanaume walikuwa wengi na wanawake walikuwa wana considered kama ni weakness, kuna weakness fulani kwa upande wa wanawake, lakini as always I was thankful kwamba wale my instructor na the owner of the school alikuwa na encourage sana wasichana.
Mm. Mm.
Kama mimi alinisaidia sana sana.
Mm. Lakini Precision, wanawake ambao mapilot sio wengi sana.
No, sio wengi, sio wengi.
Sio wengi. Unahisi kwamba muda mwingine inabidi ujioneshe kwamba mimi kweli ni pilot, yani kwa sababu mimi ni mwanamke lakini ni kama mwanaume, au inakuwaje? Yatokea muda kama huo? Toa kweli, eh? Mm.
Well, sijui kwa upande wangu mimi toka nimeanza sijawahi kupata challenge kama hiyo.
Mm. Mm.
Sijapata kwamba natakiwa kujiprove kwa sababu kwenye hizi course kila mara unaenda training na kila mara you have to prove as a pilot, always you have to prove kwamba you are a pilot.
Mm. Mm.
Sijui, it's not about even gender, it's about proving yourself. Wewe kama wewe lazima uonyeshe kwamba wewe una uwezo wa kuendesha hii ndege kwenye situation yoyote, kuna failure imetokea, kuna kitu chochote kile, muda wote lazima uonyeshe kwamba yani wewe ni una uwezo, kwamba wewe una uwezo wa kuwa katika ile position waliokupa.
Mm.
Big dreams in my head, empty my tummy. Might crack a smile, but ain't nothing funny. I remember playing over needles in the streets. Everywhere I go, a man wants some part of me.
Epifania, wasichana wengi shuleni hawachukui masomo ya science.
Yes.
Nini tatizo? Kwa nini, kitu gani ambacho ni pingamizi kubwa wasichana kuchukua masomo ya science?
Kwa mimi sidhani kama wasichana hawawezi. Kwa mimi msichana nimeweza.
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna kuwa ni kutokuweza. Ni vile nafikiri ni jamii ikishachukulia kitu fulani na msichana naye anakiaccept, alafu anachukulia tu ni sawa.
Mm. Mm.
Kwamba kama jamii imechukulia kwamba wewe huwezi, inakuwa ngumu hata wewe mwenyewe kujitoa na kusema kwamba mimi naweza.
Mm.
Kama kila saa mtu yuko pale anakukumbusha kwamba huwezi. Lakini sidhani kama wasichana wanashindwa.
Sasa unaona voice ili wasichana wapewe moyo au wapewe motisha kuweza kuingia kwenye masomo ya sayansi zaidi, nini kifanyike?
Well, kwanza nafikiri jamii inabidi kwanza kubadilika. Wavulana wenyewe inabidi kubadilika kuona kwamba wasichana na wenyewe wana uwezo sawa, kutoa nafasi sawa kwa wote. Nafikiri hata hivyo saa nyingine inatokea, lakini vile vile kuna vitu vingine kama wasichana wanaopata ujauzito wakiwa shuleni, wanaacha shule wakati kuna yule aliyetoa mimba, aliyempa mimba ambaye bado anaendelea na shule. Hiyo nayo inachangia. Sisi hayo ni maumbile, kwa hiyo huwezi ukamhukumu mtu kwa sababu ya maumbile yake. Inatokea mtu anafanya makosa, lakini kumwachisha ina maana umemuondolea ile future, ataendeleaje kama umeshamwambia kwamba asisome kwa sababu ana ujauzito na vitu kama.
Siku hizi kuna uhusiano sana kwenye hizi shule zetu mpaka primary, sekondari. Weka tunasoma kukutana mambo kama hayo, japo shuleni umesoma wanawake watupu, lakini nyumbani akuweza kuingilia kwenye masomo yako. Pilot wangu.
Well, sijui nisemeje. Yeah, throughout my schooling sikuwa disturbed sana kwa sababu ya mazingira niliyokuwepo, lakini inatokea sometimes unamuona mtu fulani unampenda na lakini for me nilikuwa najua ninachokitaka.
Mm. Mm.
Cha muhimu nilikuwa najua kwamba kusoma ni lazima. Fanya nifanyavyo, vyovyote nitakavyofanya, lakini darasani lazima nifanye vizuri.
Umesoma kipindi cha nyuma kidogo, ambapo afu umesoma shule ya serikali.
ambayo labda sio sawa sana na hizi shule zingine ambazo ni za international. Elimu kuanzia primary, ubora wa elimu ulikuwaje?
Primary school unasoma Kiswahili, ukifika sekondari unasoma Kiingereza. Kwa mimi kwa ile miezi 6 na zaidi, tuseme kwa ule mwaka mzima wa form 1 ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu kutransition kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza kwa sababu mimi nilikuwa napenda hesabu.
Kiswahili kwenda Kiingereza.
Shule ya msingi nilikuwa nafanya vizuri kwenye hesabu. Nimekuja sekondari, hesabu ni zile zile lakini wanaongea kwa Kiingereza. Anakuambia huku ilikuwa rahisisha, huku anakuambia sijui nini. Kwa hiyo najua kwamba hili swali ningekuwa kwa Kiswahili ningeliweza, lakini ikawa inanipa ugumu. Especially kwa kipindi cha mwanzo lugha inakuwa ngumu. Nimesoma shule ambayo tulikuwa tunasoma Kiswahili completely. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli kwa ile mwaka wa kwanza ilikuwa ngumu, ilikuwa challenge kubwa.
Unafikiri hiyo pia inachangia baadhi ya wanafunzi kufeli?
Ndio, kwa sababu kama mtu usipokata ukiwa na moyo wa kukata tamaa ile mwanzoni, unakuwa ni kwa sababu mimi nafahamu ilikuwa ni shule ninasoma ilikuwa ni ya vipaji maalum, lakini kuna watu ambao walikuwa wanapata marks ambazo hawatakiwi kupata. Ukimpa mtihani wa Kiswahili anafanya vizuri, lakini ukimpa mtihani wa Kiingereza ni yani hamna anachokiweza. Kwa mwanzoni inakuwa challenge, lakini baadaye of course unazoea. Lakini kwa nini umpe mtu shida mwaka mzima wa kuhangaika akiwa ana struggle kubadilisha vitu? Lazima uchange lugha kutoka Kiswahili. Science ni kile ile ile, lakini lazima kila mara ubadilishe maneno. Kwa nini?
Kwa wewe, kwa maoni yako binafsi unahisi kwamba nini kifanyike labda ili kupata
Sidhani kama tuamue nini tunataka kutumia. Tuamue tunataka kutumia lugha gani. Nchi zingine sisemi kwamba sawa Kiingereza ni international language, lakini sisemi kwamba Kiswahili hakiwezi kutumika kama media ya mpaka hiyo itakuwa ngumu.
mpaka chuo kikuu?
Lakini tuamue tunatumia nini, kwa sababu kumtoa mtoto kwenye Kiswahili kumpeleka kwenye Kiingereza tunamchanganya. Kuna nchi kama Faransa wanafunzi wanasoma Kifaransa kuanzia primary, secondary mpaka chuo kikuu. Ni hiyo. Kiingereza unachukua tu kama option kwamba unataka, lakini of course wao wameendelea, sisi bado tuko vile. Lakini tuamue kwamba kama ni Kiingereza bora tutumie Kiingereza. Kiswahili tutajifunza hata mtaani, tunaongea Kiswahili kila siku.
Remember crying, saying that will never be me. Gonna make it someday, gotta be somebody. Say, mommy, don't worry, it's just you and me. But one day we will get out of this misery.
Ukasoma wewe ukapata kazi Precision Air.
Ndio.
Siku ya kwanza umeambiwa bwana, mimi unapewa ndege hapa, ujisikiaje?
Well, siku ya kwanza it's challenging. Nilikuwa naona kila kitu kinatokea haraka. Unajua ukiwa shuleni wanakupeleka taratibu. Ukirudi huku ni real life, vitu vina move. Sio kwamba umekaa tu unasubiria nibonyeze hapa, nibonyeze pale. You have to be quick. Kwa siku ya kwanza jasho lilinitoka. Nilikuwa nyuma kila saa, kila saa wananiambia uko nyuma, uko nyuma. Yani ndege imefika Kilimanjaro, mi bado niko Dar.
Sasa ikawaje mpaka ukaja baadaye ukakaa mstari?
Well, it took a lot. Ilikuwa ni kufanya tu kazi kwa bidii. Nilikuwa nasoma, nikipata, nikiwa siruki naenda kuwaona wale ambao wako juu yangu wananielekeza jinsi ya kumanage my time, especially managing time ndio kinakuwa kitu kikubwa, kwa sababu vitu ni vile vile, sema vina move haraka. Kwa hiyo ni ile kumanage time na vitu kama hivyo.
Okay. Ukipanda baadhi ya abiria wakipanda ndege yako wagundua kwamba msichana kama wewe, mtoto bado mdogo, ni ambao umarusha na pia ni msichana, huwa wanasemaje?
Well, once or twice nishaisikia mtu akisema, tulikuwa captain alikuwa ni kijana na mimi ilikuwa Mwanza nakumbuka. Na ile naingia, captain alitangulia, alafu mi nikafata nyuma, nikasikia mwanamke anasema, "I say, yani tunaendeshwa na vijana wadogo." Mzee mwingine akasema, "Huyu si mtoto kabisa huyu." Lakini tu wajue kijana mdogo ndio akili yake imechangamka, bado iko active, anajua yuko awake all the time. Kwa hiyo vijana ndio wenyewe.
Unavyohisi Tanzania tuna mapilot wasichana au wa kike ni kama wangapi hivi? Roughly tu yani.
Roughly siwezi kujua kwa sababu saizi kampuni ziko nyingi nyingi kidogo. Yeah.
Unavyohisi kwamba uko mbeleni unaweza kupata mapilot wa kike kwa elimu yetu hii, system yetu ya elimu hii, kupata wasichana ambao wanaweza wakapenda fani hii hapa?
Kwa Kwa hii system yetu wapo, mimi ninachofahamu wapo watu wengi, kwa sababu kuna watu wengi wananitafuta wananiuliza. Nafahamu wapo watu wengi ambao wanatamani kusoma, kufanya kitu nilichokifanya, lakini ni masomo yako ya gharama sana. Nafikiri ndio inakuwa challenge kwa watu wengi.
Wewe ulisomaje? Maana umesoma shule ya kawaida, soma una uwezo.
Oh, yeah, nilifanya vizuri nikiwa A level. Walivyotoa scholarship walikuwa wanataka watu wenye marks nzuri, nikabahatika kupata. Precision Air walitoa scholarship hiyo. Ilikuwa chini ya CEO wa zamani alikuwa anaitwa Mr. Kioko. Ndo aliorganize hiyo kitu kizima na alikuwa anataka kusaidia kwa sababu alikuwa anajua tulikuwa tuna Tanzania ilikuwa na program kama hiyo zamani, lakini waliacha kwa muda mrefu. Kwa nafikiri alikuwa anataka tu kuamsha kwamba watu wengine waone kwamba Tanzania still kuna watu wanaweza, kwa sababu kuna kipindi kirefu watu ambao hawana uwezo wa kusoma haya masomo walikuwa wanaachwa.
Yeah.
Kwa hiyo akafanya hivyo na akafanikiwa. Tulikuwa wanne kwenye hiyo scholarship.
Wanne wote wasichana.
Na wasichana wawili, wavulana wawili.
Kwa hiyo hapo ni fair. Kwa hiyo unafikiri kwamba labda still kuna uwezekano mkubwa kwamba wasichana wakaipenda hii fani. Nini kifanyike labda ili wasichana waweze kujiingiza zaidi kwenye sayansi?
Nafikiri ni kutoa awareness kwanza kuhusu science, kwanza kwamba yani watu wasifikirie kila kitu ni kirahisi, kwa sababu watu wengi nafikiri wanaenda biashara wanafikiri kwamba ni rahisi.
Awareness kivipi?
Kwa hiyo ni kutoa awareness kwamba science ni ngumu lakini inawezekana. Kama fulani alifanya, mimi nilifanya, kwa nini wewe ushindwe? Ni kuwapa watu changamoto tu.
Sasa wewe sasa hivi msichana ambaye kuangalia sasa hivi utakumwambia nini kuhusu kujiunga naye kwenye pilot labda?
Nataka kuambia kwamba mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa pilot, lakini sikuwahi kuwaza kwamba nitaweza kufanikiwa. Lakini I don't know, prayers, Mungu na kufanya bidii.
Maombi.
Huwezi tu ukasali ukasema Mungu atakusaidia, lazima nawe ujisaidie. Kwa hiyo ni kujitahidi kwenye chochote anachokifanya, ni kufanya bidii.
Unafikiri mazingira ambayo tunayo sasa hivi yanamruhusu msichana kuweza hata kunyanyuka zaidi mbele ya mvulana zaidi?
Nafikiria nikiangalia sasa hivi na siku za nyuma, nafikiri sasa hizi at least wasichana tunakuwa kwenye fani nyingi. Kwa sasa hivi nafikiri yani awareness imeongezeka kidogo kwamba wasichana na wenyewe wana uwezo. Nakumbuka bosi wangu alivyokuwa, yule Mr. Kioko alivyokuwa, siku ya kwanza tunaonana naye alisema alifurahi kuona wasichana wako wawili na wavulana wako wawili, na alikuwa anataka wasichana zaidi. Akasema ukiangalia ajali za barabarani zinakuwa involved sana ni wanaume.
Asilimia kubwa.
Kwa hiyo for him women wako careful, wana umakini zaidi.
Rahisi. Naam.
Kwa hiyo ndio hicho, ndio maana akataka sana, alikuwa anataka sana at least hata wote tungeenda wanawake.
Okay.
We got the kingdom, so they have to make way. We take it from the bottom to the top, baby. And now the whole community can live greatly.
Neno lako la mwisho kwa vijana wasichana ambao sasa hivi wakuangalia, ambao wangependa kusema tu pilot mwenyewe.
Well, nachotaka kuambia sio hamna kitu ambacho ni kirahisi, na zaidi sana tu ni kufanya bidii kwa kila unachokifanya. Inawezekana isiwe pilot, inaweza ikawa field nyingine, lakini hata kwenye ile field nyingine ukitaka uonekane, ukitaka utambulike, hata wewe mwandishi wa habari lazima ufanye bidii.
Ndio.
Ukae tu ukaamka ukalala ukaamka ukafikiri vitu vitakuja hivi hivi.
Ndio.
Sio rahisi kihivyo. Tuache uvivu, kwa sababu kwa mimi naona kama vile wengi ni wavivu vijana.
Wavivu.
Yes.
Kwa nini unasema hivyo?
Nafikiri tunawaza kwamba nitasoma shule, nitamaliza, nitaajiriwa, nitafanya hivi, lakini kuna vitu vingine vingi zaidi ya hivyo. Of course for aviation kama pilot mara nyingi ni kampuni ndio ambazo zinakutoa, lakini sio lazima. Kuna vitu vingine vingi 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 vinahitajika. Hata kwenye aviation kuna vitu vingi tunahitaji kuvianzisha, kama hizi shule tunahitaji kuanzisha shule za flying. Sio kwamba utaajiriwa uanzishe shule, lazima wewe ndio uanze, uwe na mawazo ya kuanzisha. That's one of my dreams.
Big dreams in my head, empty my tummy. Might crack a smile, but ain't nothing funny. I remember playing over needles in the streets. Everywhere I go, a man wants some part of me.
Shukrani sana.
Asante.
Nashukuru kwamba umekuja. Tunaongea na Epifania, na yeye ni pilot pale Precision Air. Bado kijana mdogo sana, japo kumwangalia tu bado ni mdogo sana. Yeye ni msichana, yeye ni msichana mdada mwanamke Tanzania ambao katoka shule hizi ambazo Ubungo Kisiwani pale, lakini sasa hivi amekuwa pilot. So naamini kwamba vijana ambao sasa hivi mnaangalia, ukiwa na ndoto, ukiwa una nia kweli, utafanikiwa. As always, mimi naletea watu muhimu ambao ukisikia story yao ya maisha waweza hata kukupatia kwamba kama tume give up, waweza kupatia moyo kwamba kinawezekana katika maisha. So njoo The Avenue hapa.
We get the thing them out a lot now. We squeeze seven and the whole of them I don't know. Me have a leap of extra, cause we not broke now.
Leo neno la leo ni kwamba jiamini wewe mwenyewe. Usipojiamini wewe hamna atakayekuamini. Na sometimes mtu anaweza unajihukumu mwenyewe kwamba hufai, labda kitu fulani huwezi kukifanya, unahisi kwamba wewe hautoshi kwenye kitu fulani, lakini katika maisha lazima ujiamini. Ukijiamini wewe na watu ambao wakuzunguka lazima kuamini. Hiyo ndio neno la leo.
Big dreams in my head, empty my tummy. Might crack a smile, but ain't nothing funny. I remember playing over needles in the streets. Everywhere I go, a man wants some part of me.
Kichwani sio mguuni. Naanza. 10. 10. 10 ngapi? 10. 10 ngapi? 10. 10 ngapi? 10. 10. 10. Nanyanyuka. Shingoni ngapi? Utazihesabu? Anza.
Big dreams in my head, empty my tummy. Might crack a smile, but ain't nothing funny. I remember playing over needles in the streets. Everywhere I go, a man wants some part of me.
Mpaka next week. Shukrani sana kwa Samuel Kiando ambao ana mix picture pale, Dangu Amina kwenye kamera. Thank you so much. Na kwa maoni yako Facebook, Twitter, WhatsApp nahitaji sana. Mpaka next time, naitwa Anganile. Peace, I'm out.
Here's my ghetto story.
This a survival story.
Been to hell through the fire. Now gonna take it higher.
True get a story.
Here's my survival story.
This is my story.
So many reasons to sing them, 'cause now we got the keys to the kingdom.
Yeah. I remember those days when hell was my home, when me and mama bed was a big piece of foam, and me never like bed and my ear never comb. When mama gonna work, me go street go roam. I remember when Danny them take my snow cone and make him little bread of them kick up Jerome. I remember when we visit them with pure big stone and the boy Danny pop out something we full chrome. I remember when we run.
That's about it.
That's not 25. It's less. How?
No, it is. It is.
Wow.
TV time runs.
Epiphany.
Okay, nani hiyo tushaanza. Poa? Take two. Ah, okay, sawa.
Me say Mikey, we get the thing them out a lot now. We squeeze seven and the whole of them I don't